Wa UFAWAZA, viongozi wote wa UFAWAZA mliopo meza kuu, nikiitambua pia kamati tendaji, lakini nitambue uwakilishi wa vyama mbalimbali ambao mmeshiriki nasi siku ya leo katika mkutano mkuu wa UFAWAZA, na kipekee kabisa nimtambue diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini na refarii mstaafu mzee wangu Mzee Mwansasu, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kupata nafasi ya kushiriki kwenye mkutano huu wetu muhimu wa UFAWAZA, kwa sababu najua kabisa wako wengine wenzetu waliotamani kushiriki siku ya leo, lakini kwa sababu mbalimbali si sehemu ya ushiriki wao katika mkutano huu. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku baraka za tele na uhai wa kuweza kutufanya kushiriki katika mkutano huu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana mwenyekiti wa UFAWAZA na viongozi wote wa UFAWAZA kwa kunivumilia na muda mwingine kuwa kama wazazi, kwa sababu wanatambua majukumu yangu. Tulipanga mkutano wetu tuufanye mwezi uliopita kwa mujibu wa ratiba zenu, lakini ilishindikana kwa sababu ratiba yangu ilikuwa ngumu. Siku ambayo mlipanga mkutano ufanyike, mimi nilikuwa niko Australia, sikuwepo hapa nchini. Kwa hiyo ilibidi mkutano uahirishwe mpaka tarehe ya leo, na tarehe ya leo nilipata udhuru, lakini imebidi nirudishe muda wangu nyuma, na ndio maana sitatumia muda mrefu sana kwa sababu najiandaa kusafiri hivi sasa. Nimebakiza dakika 40 ndege iruke pale uwanjani, na nakwenda Dar es Salaam, alafu nakwenda Zanzibar, alafu nakwenda Songea. Kwa hiyo nitakuwa na muda mchache sana wa kuzungumza, lakini kubwa tu ni kushukuru sana mwenyekiti na timu nzima kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeendelea kunipatia katika kuijenga UFAWAZA yetu. Lakini pia niwashukuru sana kwa maono. Naendelea kurejea zunguka Tanzania nzima, hakuna sehemu ambako wanamichezo wa zamani wametafuta jukwaa zuri la kukaa pamoja kusaidiana kama ambavyo imefanyika Dodoma. Hakuna nchi yote. Wachezaji wa zamani rafiki zangu wakina Edbil Lunyamila, wakina Julio, lakini vile vile wakina Mohamed Hussein Machinga, huwa wakiona UFAWAZA ile wanatamani sana na wenyewe wangekuwa sehemu ya wanamichezo wa Dodoma. Tulisema sisi kwetu tunafahamu baada ya kucheza kwa mafanikio kwa muda mrefu, moja kati ya changamoto kubwa ambayo inawakabili wachezaji wengi wa zamani ni kukosa msaada pale ambapo wanapata ugonjwa, lakini vile vile na matatizo mbalimbali. Kwa Dodoma sisi utaratibu wetu tofauti, hamjawahi kuona tangazo lolote la mchezaji wa zamani kuomba msaada. Dodoma haifanyiki kwa sababu ya chombo hichi. Tuna bima ya afya. Watu wetu, wachezaji wetu wa zamani, mkiumwa mna bima ya afya, lakini ukipata msiba tunanishike mkono ambao mpaka milioni 5 inatolewa. Unaikuta wapi Tanzania? Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Mwalimu Lister Manyara mahali pema peponi, pamoja na viongozi wote waanzilishi mliofikiria vizuri juu kuanzishwa kwa UFAWAZA. Mimi mmenijengea heshima kubwa sana, huwa najisikia fahari nikienda sehemu yoyote, kwa sababu mmeniweka kuwa sehemu yenu na mimi ni mwanachama wa heshima.
Lakini watu wengi wananipa heshima kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja kufanya jambo ambalo limekuwa ni tatizo kubwa nchini Tanzania. Bahati mbaya, wakati nyinyi mnacheza hakukuwa na uwekezaji mkubwa. Leo labda maisha yenu yangekuwa tofauti. Leo vijana walioko hivi sasa wanalipwa mpaka milioni 30 kwa mwezi. Lakini ninyi wakati mnacheza mlikuwa mnapanda malori kutoka hapa kwenda Sumbawanga kucheza mechi. Kwa hiyo mazingira yenu na mazingira ya wao walioko hivi sasa ni tofauti sana. Ninyi mmetumikia kwa moyo mkubwa, lakini maslahi yalikuwa madogo. Kwa si kweli kwamba leo mnaweza mkawa mna shughuli za kusaidieni kutatua changamoto zenu za kimsingi. Lakini kupitia jukwaa letu la UFAWAZA, naamini tutaendelea kuandika historia na Dodoma itaendelea kufanya vizuri katika eneo hili. Ndugu mwenyekiti, ninawapongeza kuendelea kuongeza wanachama. Tulianza 75, leo tupo 105. Niendelee kuwaomba tuwatafute na wenzetu ambao bado hawajafahamu kuhusu UFAWAZA wajiunge na UFAWAZA. UFAWAZA ni chombo ambacho kinatuweka pamoja kwenye shida, kwenye raha. Mmesikia hapa, sio misiba tu, mmesikia kwenye raha, mlikwenda Ngorongoro na shekhe wangu akanichomekea kuhusu Mikumi. Sasa kwa sisi tuliosoma Cuba, ile ni ombi, na ombi la wazee alikataliwi, au sivyo? Kwa hiyo ombi la Mikumi limepita.
Asante sana.
Kwa hiyo nawapongeza kuendelea kuongeza wanachama. Na leo nimesikia na nimeona baadhi hapa, nimemwona mzee wangu rasi mstaafu wa mkoa wa Kilimanjaro, mzee wangu Machumu, akiwa ni sehemu ya watu ambao anaomba ridhaa mumkubalie kuwa sehemu ya wanachama. Tunaendelea kuongeza wigo wa watu tofauti tofauti. Mimi natamani, maono yangu, natamani UFAWAZA iwe ni kimbilio la wanamichezo wote wa zamani na nchi nzima ijifunze kupitia Dodoma tunavyofanya, ili na maeneo mengine pia waone umuhimu wa kuwakumbuka na kuwaenzi wachezaji wa zamani. Dodoma tuendelee kuwa kioo, watu wengine wajitazame kupitia sisi. Kwa hiyo nawapongeza sana kuendelea kuongeza wanachama. Tuendelee kufanya hivi zaidi. Ina maana kubwa sana kuwa na wanachama wengi, tujitambue, tuwatambue. Lakini pia niendelee kuwaomba, asilimia kubwa mloko hapa ni wachezaji, ni makocha, ni marefarii. Tusiwaache waliopo hivi sasa, kuanzia timu yetu ya Dodoma Jiji, timu zilizoko hapa Dodoma, waamuzi walioko hapa, msiwaache. Endeni kuwalea, endeni kuwaongoza, endeleeni kuwasaidia. Maendeleo ya michezo ndani ya Dodoma hatuwezi kuyataja bila pia kukumbuka mchango wenu. Mna mchango mkubwa sana. Naomba muendelee kutoa mchango wenu kwa ajili ya maendeleo ya soka, maendeleo ya masumbwi, maendeleo ya netball, basketball katika mkoa wetu wa Dodoma. Mimi kwa nafasi yangu kama mbunge nitaendelea kuhamasisha michezo. Mimi napenda michezo, mimi ni mwanamichezo. Nitaendelea kuhamasisha, nitaendelea kuboresha miundombinu ya viwanja na maeneo tofauti tofauti, lakini msikae mbali, na nashukuru sana hamkai mbali. Niliwaona juzi kwenye Ndondo Cup, nilijisikia faraja sana, na mkanipa na mchango wa maji. Hamkujua thamani ya ule mchango, mnaweza mkafikiri kuwa ni jambo dogo sana, lakini watu huwa wanapima mchango kutokana na wakati wa muda huo. Kupoteza muda wenu, kujichangisha, kwenda kununua maji, kuniletea uwanjani kwa ajili ya wachezaji, mnaweza mkafikiri ni kitu kidogo sana, lakini kwangu mimi ilikuwa ni jambo kubwa sana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa naomba UFAWAZA.
Iwe mstari wa mbele kwenye maendeleo ya michezo katika mkoa wetu wa Dodoma. Na mimi nipo mwanachama mwenzenu wa heshima, nitaendelea kuwasaidia kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Natamani sana tuendelee kuichangamsha Dodoma kwenye sekta ya michezo. Mimi na mashindano nayafanya kila kata, kila kata na kila kata, na mashindano ya timu huwa zinaanzia 16. Kwa kugawa jezi katika timu zote. Hakuna sehemu utaenda Dodoma leo timu ikaitwa, zikaitwa timu 10, 7 hazina jezi kutoka kwangu, hakuna. Nimejitahidi kufanya katika eneo hilo na hivi sasa naendelea kuboresha miundombinu. Nitawaalika mwezi ujao, nazindua kiwanja cha kisasa cha basketball shule ya sekondari Kindege. Nimekijenga pale kiwanja kikubwa cha kisasa. Nitaomba katika uzinduzi, nitawaalika mje muone na mshiriki pia. Lakini najua nina deni kwa Anthony wa jina wangu Nyembela la ulingo ambao mmeniomba kwa ajili ya masumbwi hapa Dodoma. Niliomba mkae na wale watu wa VETA, nikipata gharama nitatengeneza na ulingo pia ili kuhamasisha masuala ya masumbwi katika mkoa wetu wa Dodoma. Sasa baada ya kuyasema haya, niendelee kuwashukuru sana na niseme tu jambo moja kwa kumalizia kabla sijajibu risala yenu, ya kwamba Dodoma itaendelea kuwa mstari wa mbele katika masuala yote yanayohusu michezo, na hii itawezekana tu ninyi mkiwa mstari wa mbele kuungana na wanamichezo wa sasa kwa ajili ya kuiboresha sekta yetu ya michezo hapa Dodoma. Nitumie fursa hii kuwaomba sana wazee wangu kwamba tutakuwa pamoja muda wote, na UFAWAZA hii muendelee kuijenga iimarike zaidi. Hivi sasa tuna mwaka wa pili tangu tuanzishe, mwaka wa tatu. Ni mwaka wa tatu sasa. Katika vyama vingi sana huwa vinaanza na kuishia njiani, lakini sisi tunakwenda vizuri sababu ya hekima ya busara na uongozi mzuri ambao tunao katika UFAWAZA yetu. Nataka niwahakikishie katika mkoa wetu wa Dodoma hatutamwacha mwanamichezo yoyote nyuma. Tutasafiri pamoja, tutakwenda pamoja, na hii sasa ni familia, sio chama. Hii ni familia ya wanamichezo katika mkoa wetu wa Dodoma. Najua mna changamoto. Changamoto ya kwanza ni ya ukosefu wa mapato. Tunategemea ada kwa ajili ya kujiendesha na kufanya shughuli mbalimbali, na ada yetu hatukuiweka kubwa sana. Sasa mimi kama nilivyokuwa nimeahidi, niliwaambia mtafute mradi ili utusaidie kuongeza mapato. Kwa hiyo niko hapa kuwatamkia ya kwamba katika mradi wenu ambao mmeupendekeza, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na afya njema, kabla ya mwezi wa 6 mwakani nitakuwa nimeshawapatia viti 500 pamoja na maturubai mawili ambayo itakuwa ni sehemu ya kitega uchumi chenu kuwaingizia mapato. Na kama mnavyofahamu hivi sasa Dodoma mahitaji ni makubwa, kwa mtakodisha kwenye maharusi, mtakodisha kwenye misiba, mtakodisha kwenye shughuli mbalimbali, itakuwa inaingia kwenye akaunti yenu, mtakuwa mnatatua changamoto zile ndogo ndogo ambazo mnazo. Kwa mimi mchango wangu kwenu vitakuwa ni viti vya shilingi milioni 10, maana yake ni viti vya shilingi milioni 10 pamoja na matenti. Naamini itasaidia katika kuchochea na kukuza uchumi wa mkoa wetu. Lakini pia la pili la kuhusu ofisi, nimwambia mwenyekiti waangalie chumba chochote pale Mji Mpya tupate ofisi, tuwe tuna anwani. Mimi nitasaidia kulipa kodi, lakini tutafute ofisi. Lakini pia vyombo vile vya awali kwa maana ya zile samani za ofisini, nitawapatia kompyuta, printer na photocopy moja, na hiyo ofisi nitawapatia kwa ajili ya ofisi yetu UFAWAZA. Kwa hiyo mwenyekiti, nitakuachia wewe na timu yako kwa ajili ya kupata ofisi.
Lakini mengine tutaendelea kushirikishana. Nimesikia mlio wa ndege huko juu, akili ikanitoka kidogo. Naomba mniruhusu niishie hapa. Nawashukuruni sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mpeni sifa Mavunde, mpeni sifa kijana wa watu ana roho nzuri. Mavunde oye! Ndege inataka kuondoka, kila la heri.